Wakasema hii economic survey report ni fake, si ya ukweli, ni fake. Bwana PS, tuanzie hapo.
Okay, asante sana. Kwanza kabisa hebu tujaribu kuangazia vile uchumi uliokuwa mwaka wa 2020. Kama tunavyojua, wakati huo ndio janga la corona lilitokea, likaathiri uchumi wa kila nchi, na sio Kenya peke yake, ulimwengu mzima, kila uchumi uliathirika. Na hii ni kwa sababu kuna ile mikakati iliwekwa ya kuzuia uenezaji wa hiyo virusi vya corona. Kwa hivyo kulikuwa na hiyo wakati kwa mara ya kwanza tulisikia majina kama lockdown, vitu kama hiyo. Hiyo ilifanya huo mwaka ambao kulikuwa na corona, mwaka wa 20, uchumi wetu ulienda chini. In fact ulishuka kwa 0.2, ukaenda chini. Lakini wakati hii hayo maagizo ya kuzuia corona yaliyopoondolewa, tumeona ya kuwa uchumi wetu umefufuka, kwa sababu sasa kwa mwaka uliopita uchumi wetu ulikuwa kwa kiwango cha 7.5 asilimia. Na hiyo ni kuonyesha ya kuwa zile mbinu ambazo serikali iliweka zimezaa matunda na uchumi wetu umepanuka. Pia jambo lingine la kuonyesha uchumi wetu umepanuka ni kuwa kuna ile tunaita pato la kitaifa, yaani kwa kimombo ile tunaita the GDP, Gross National Product. Mwaka wa 20 ilikuwa trilioni 10.7, lakini mwaka huu ikakuwa trilioni 12.1. Kwa hivyo unaona uchumi wetu umepanuka. So hivyo ni kuonyesha uchumi wetu unaendelea kukua na umefufuka baada ya huo mshtuko wa COVID-19. Jambo la kwanza ni kuwa ukizungumza uchumi umekua ama uchumi umepanuka, ndio kwa kimombo tunaita economic growth. Na hiyo ni kama ile nimeangazia ama ile nimeeleza, uchumi unakuwa kwa kiwango fulani. Lakini alafu sasa uchumi ukiendelea kukua kwa kiwango fulani kama labda 10% kila mwaka, baada ya muda fulani nchi itaanza kupata manufaa ya ukuzaji wa uchumi. Hiyo tunaita maendeleo ya kiuchumi. Yaani kwa kimombo ni kusema economic growth na economic development. Sasa tukisema maendeleo ya kiuchumi, hali ya maisha huwa inakuwa mzuri, pato la kila mtu linakuwa mzuri, vitu kama hata kama hali ya afya inakuwa mzuri, watu wanaishi miaka nyingi kushinda vile walikuwa wanaishi, watu wanapata kazi, vijana wanapata kazi, ajira inaongezeka. Na kama hali ya masomo inaendelea, unaona kila mtu katika nchi anajua kusoma na kuandika. Sasa hayo manufaa yote hutokana na uchumi unapopanuka. Kwa hivyo vile najaribu kueleza ni kuwa uchumi ukipanuka ama ukiongezeka, matunda yake ama manufaa yake hutokea baada ya muda fulani. Lakini hatuwezi kusema ati uchumi wa Kenya umekuwa kwa 7.5% alafu tutarajie manufaa ikuje mara moja. Inachukua muda. Na naweza hata kupatia na mfano. Unajua kama vile serikali imeweka pesa nyingi sana kutengeneza mabarabara, watu kupata stima nyumbani. Hayo hauwezi kupata immediately. Lakini tukijaribu kuimarisha miundo misingi ile tunaita infrastructure, baada ya muda fulani tutaona mambo imebadilika. Na naweza kukupatia mfano. Nafikiria mtakubaliana na mimi kuwa miaka 10 ama miaka 20 iliyopita maisha yetu haikukuwa kama vile ilivyoko. Ni kwa sababu wakati hayati Kibaki alipochukua uongozi, akafanya mabadiliko mengi sana ya kiuchumi na uchumi ukaanza kukua. Na ndio unaona sasa maisha imebadilika. Tuko na mambo ya internet, tuko na mambo ya simu za rununu kila pahali. Kwa hivyo yoyote ambaye hata hii serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Vile amefanya, tumeona mabarabara imejengwa kila pahali. Baada ya miaka fulani, miaka 5 ama miaka 4, sasa tutaanza kufurahia hayo matunda ya ile kazi aliyofanya. Kwa hivyo tusubiri tu. Kwa hivyo ni kuwaomba tu Wakenya wasubiri tu yale tunavyofanya sasa, tutakuja kufurahia siku za mwezi wa tatu hapo tarehe 15 hivi mpaka mwezi wa tano.
Naam.
Wakati huo ndio tunapata ile mvua tunasemaga ni mvua nzito.
Mhm.
Alafu kuna ile mvua hukuja kuanzia mwezi wa 10 hivi mpaka Disemba hivi, ile tunaita light rain ama short rain.
Mm. Mhm.
Mvua ya kutoka mwezi wa 4 mpaka wa 5 ilikuwa mzuri, lakini kama tunavyokumbuka mvua ya short rain ilichelewa ikakuja mwezi wa Disemba, hata mwezi wa 11 hatukupata hiyo mvua. Kwa hivyo sekta ya kilimo haikufanya vizuri sana, na hiyo ndio ilifanya hiyo sekta haikufanya vizuri sana.
Mhm.
Lakini kuna sekta zingine kama sekta ya viwanda ilikuwa kwa asilimia sekta ya viwanda ilikuwa kwa asilimia 6.5.
Mhm. Mhm.
Kuna sekta ya uchukuzi pia ilikuwa. Sekta kama ya elimu pia ilikuwa kwa 21 asilimia.
Mhm.
Na sekta ya hata utalii pia, sekta ya utalii ama sekta ya mikahawa pia ilikuwa, kwa sababu wakati tulipoondoa hizi vikwazo ama hizo nini, hizo restrictions za corona, watalii walianza kuja, ndege zikaanza kwenda, mambo kama hayo.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hivyo hizi ndio sekta zilifanya vizuri, lakini kilimo kilishuka bei kidogo kwa sababu ya hali ya hewa. Lakini kuna zile sekta za kilimo zilifanya vizuri kama ya maua ilikuwa kwa 43.9, na ni kwa sababu hii maua huwa haitegemei mvua, wanafanya irrigation kidogo kidogo ama unyunyizaji wa maji kidogo.
Mhm.
Hata pia sekta ya mchele pia ilifanya vizuri, ilikuwa na nukta mbili, nukta, asilimia 2.8, na pia hata sukari
Mm.
14.7%.
Sekta ya sukari. Na vile sekta ya sukari
Sukari, sukari.
Yeah, ilifanya vizuri.
aje, na venye tunasema kilimo cha miwa ati oh, kila siku nasikia tu wakulima wa miwa wakilia, hata watashtuka wakisikia ati sekta hiyo ilikuwa ama kukua ni tofauti na wao kukula.
Wapi?
Ni ile tani ambazo zilitolewa za sukari.
Oh, ile sukari ambayo tulivuna na kadhalika.
So hizo ndio sekta. Tuone bei ya vitu zikipanda.
Mm. Mm.
Lakini sio lakini unajua mwaka uliopita bei ya bidhaa kadhaa wa kadha ilipanda kwa asilimia 6.1.
Mm.
Ile ndio kwa kimombo tunaita inflation rate.
Ehe.
Yes.
Na ni kwa sababu ya hivyo nimesema, kwa sababu ya huo ukame ulikuweko ukafanya bei ya chakula iende juu. Na tena kama mnavyojua, wakati corona iliathiri ulimwengu mzima, kuna zile factory ambazo zilifungwa. Wakati saa zilianza kufufuka ama kufunguliwa, kwa sababu zilikuwa zimefungwa, zile bidhaa zilikuwa zinatengeneza na kuuza nchi nyingi zikaenda juu.
Mm.
So hiyo ndio pia ilichangia. Tukaona vitu especially vitu ziko imported kutoka China zikaenda juu. Kwa kimombo huwa unaita imported inflation, kwa sababu tunanunua bidhaa kwa nchi ambayo already iko na inflation. Kwa hivyo tukinunua hizo bidhaa, kwa sababu tumenunua kwa bei ghali, ikikuja hapa pia tunauza kwa bei ya juu.
Bei ghali. Oh, pia sisi tunakuwa affected directly.
Tunakuwa affected.
Hiyo ni kuwa affected directly.
Kwa kimombo inaitwa imported inflation.
Imported inflation. Leo nikujifunza sana. Bwana PS.
21.
Oh.
2021.
Mhm.
Na hiki kitabu ama hii economic survey hutengenezwa na shirika la takwimu la kitaifa, yaani ile tunaita Kenya National Bureau of Statistics. Na vile wanafanya, wako na kitu tunaita statistical infrastructure.
Mm.
Hiyo ni kumaanisha wako na orodha ya zile kampani zote ambazo hufanya biashara Kenya, kama mabenki, viwanda ambavyo viko kule industrial area, yote iko na.
Mhm.
So kila mwaka huwa wanatumiwa form na wanaandika Wanajaza kulingana na ile mapato walipata. Kama ni for example, kuna kiwanda ambacho hutengeneza magari huko Thika, wanasema ni magari mangapi waliassemble, ni ngapi waliuza na ile pesa walipata. Kama ni maziwa, mashirika ya maziwa hivyo hivyo. Hata hapa pia kuna zile pesa ambayo mnapata kwa utangazaji.
Yes.
Pia inakadiriwa. So baada ya kufanya hiyo, kwa sababu tukifanya hivyo hatutajua, hatuwezi, huwa hatufanyi ati kila huwa tunatoa ndio tuweze kujua vile uchumi unaendelea kila robo ya mwaka, yani kila baada ya miezi 3 huwa tunaangazia vile uchumi ulivyokuwa. Ndio Disemba ikifikia sasa tunajaribu kuangalia kuota zote vile uchumi ulioko. So wanagharamia hiyo yote, wanaangalia kila sekta, uchukuzi, kilimo, yote tunajaribu kuangalia gharama ya bidhaa na huduma zile ambazo Kenya imezalisha mwaka huo, na tunajaribu kuiweka kwa kifedha, yani in monetary terms, ndio tunaweza kujua uchumi wetu uko wapi. Na ndio niliwaambia mwaka wa 2020 GDP yetu ama zao la kitaifa lilikuwa lipi? Lilikuwa trilioni 10.7. Lakini baada ya sasa ya kuangalia vile, baada ya kukadiria bidhaa na huduma zile ambazo zilitolewa mwaka wa 2021, tunaona ya kuwa imepanuka ikakuwa 12.1.
Okay.
So ni jambo ambalo wako na, kwa sababu wamefanya hii kitu kwa miaka mingi, wako na hiyo takwimu zote, kwa hivyo huwa wanaweza kuangaza. Na alafu jambo lingine la muhimu ni kuwa tukifanya hii yote, hata kitabu tuchapishe hii kitabu, huwa tunatafuta wanandau wale wanajua maneno ya kiuchumi, na shirika moja ambalo husaidia sana kuangalia kama tunafanya na vile tunafanya hii economic survey ni kitu imekubaliwa kimataifa. Na vile ambao tunapima uchumi wetu ama kiwango cha uchumi wetu, hizo procedure za kufanya hiyo zimetolewa na World Bank na shirika la fedha la ulimwengu.
Okay.
Yani kwa Kiingereza tunaita IMF. So hatufanyi ati mambo yetu ati hapa.
Si fake.
Na vile tunajaribu kukadiria uchumi wetu, ndio kila nchi, hata nchi ya Amerika, nchi ya Singapore, South Korea, Nigeria, South Africa, tunatumia the same process.
Hili swala la economic survey hili, kuna wanasiasa ambao wamejitokeza peupe na wakasema hapana, hapana, hii survey ni fake. Yaani hao wanasiasa ni siasa wanapiga ama kweli wanaelewa wanachokizungumza?
Unajua Melody, jambo la lile ambalo tunafaa kuelewa ni kuwa hii economic survey imetolewa wakati kuna uchaguzi nchini.
Naam.
Kwa hivyo wanasiasa wa mirengo tofauti watapatiana ama watakuwa na hisia tofauti kuhusu hizi namba. Lakini la muhimu ni kuwa wale ambao wanafanya economic survey ni watu wenye taaluma ya kiuchumi na takwimu, na wanaelewa vile wanafanya. Na kama vile nilivyoeleza, huwa hii taarifa hutokana na ile takwimu imetokana kwa mashirika yote. Hata pahali kwa mfano kuna zile mashirika ambayo sio formal, yani hizi za kama hizi biashara ndogo ndogo, hata hizo kuna vile zinakadiriwa. Wakati mwingine shirika la takwimu hufanya survey ya kujua mapato ya hizi ndogo ndogo. Kwa hivyo ukweli wa mambo ni kuwa hii survey ikishatolewa pia IMF wanaangalia na World Bank wanaangalia na wataalamu wengine hata kwa vyuo vyetu vikuu ambao wako na utaalamu wa kiuchumi. Kwa hivyo sio ati ni KNBS wakitoa peke yake wanatoa bila mtu mwingine kuangalia. Na tena kuna zile sheria zimewekwa za kutengeneza economic survey kama vile nilivyosema, vile uchumi wa Kenya tunaukadiria ndio hukadiriwa nchi kama South Africa, nchi kama Nigeria, nchi kama Singapore, South Korea na nchi ambazo zote za ulimwengu. Kwa hivyo hii statistics ama hii takwimu Zinaonyesha ukweli kabisa.
Okay.
Hakuna mambo ya fake hapo. Hakuna fake, hakuna tu kurembesha rembesha, hakuna.
Hakuna.
Si kupakwa mafuta.
Na tena kama nilivyoeleza, hatufanyi ati mwisho wa mwaka, huwa tunafanya baada ya robo ya mwaka, baada ya kila miezi 3 tunatoa ripoti ya ile tunaita quarterly GDP, yani vile uchumi umekuwa kwa miezi 3. So tunaangalia tukifika mwezi wa 6 hivi tutakuwa tunaangalia tu huu uchumi utakuwaje by December, kwa sababu tumeona tuko na takwimu za robo mbili. Kwa
Okay.
Mhm.
hivyo ni jambo ambalo hufanywa kila wakati.
Hapo sijui utasema.
Ni kwa sababu labda nitapata nafasi nyingine kuja kuwaeleza vile huwa tunakadiria ubadilishaji wa bei ya vitu, ile tunaita kwa kimombo inflation.
Mm.
Okay.
So hii inflation yetu ilikuwa mwaka huu ilikuwa 6.1%.
Mhm.
Na hii sana sana ni kwa sababu wakati tunajaribu kukadiria hii inflation huwa tuna ile tunaita basket. Basket ni zile vitu ambazo unanunua nyumbani.
Mhm.
Kuna stima, kuna school fees, kuna chakula.
Mhm.
Lakini chakula ndio huchukua kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo bei ya chakula ikipanda juu, kwa sababu asilimia kati ya zile vitu ambao unanunua, Wakenya wengi pesa nyingi huenda kwa chakula. So bei ya chakula ikipanda juu kidogo, hicho bei ya hiyo kikapu chote huenda juu. Na kwa sababu ya hiyo, kwa sababu mwaka uliopita tulikuwa na kiangazi, hatukuwa na chakula ya kutosha, bei ikaenda juu. Na pia kama vile nilivyoeleza hapo mbeleni, wakati wa corona mashirika mengi ile inatengeneza bidhaa ilienda juu na tukaimport.
Mm.
Sasa kwa hivyo tulikuwa ilete hapa pia ikaenda juu. Hiyo ndio ilichangia hii inflation kwenda juu. Lakini mvua ikinyesha chakula kinakuwa kingi, hiyo inaenda chini.
Oh,
Bei huwa inaenda chini,
kuna siku bei itarudi chini kweli?
Hilo ndo swali ambalo mimi najiuliza Bwana PS.
itaenda chini. Ngoja nikupatie example moja. Zamani sana ile drought ambayo ilikuwa mbaya zaidi, ukame ule ulikuwa mbaya zaidi, ulikuwa mwaka wa 84. Wakati huo inflation ile tulirekodi wakati huo hatujawahi kurekodi. Lakini jambo ambalo pia tunafaa kufurahia ama kuelewa ni kuwa hii inflation rate ya Kenya, yani kiwango cha ubadilishaji wa bei za huduma na bidhaa, huwa kwa Kenya hatujafikia asilimia 10. Ile tunaita tuko kwa single digit inflation, lakini ikifika 10 inakuwa ni mbaya.
Mhm.
Wakati ilifika karibu 50 ni mwaka wa 92 wakati tulifanya multi-party kwa mara ya kwanza, kwa sababu ya ile pesa ililetwa nyingi sana ya kampeni ikafanya vitu ziende juu.
Mm. So Bwana PS, kuna swali ambalo mimi
Kinyumbani, na sio wewe peke, every household, yani kila jamii. Labda sabuni ile unanunua 190,
7 up from 123.
197 up from 123.
Yes.
Hii 197 ni kiwango kidogo sana cha ya matumizi yako yote, na kwa sababu bei ya vitu zingine labda haijabadilika sana, ndio unaona hata hii bidhaa moja ikienda juu, inflation tu haijaenda, haijapanda sana. Ni kwa sababu ina constitute percentage kidogo sana ya matumizi yako ya kinyumbani.
Mhm.
Lakini chakula ikipanda, kama kwa mfano unga uende juu, mafuta yaende juu, hata maji ile unalipa kwa council iende juu, hiyo yote ikienda juu, kwa sababu ina constitute percentage kubwa ya matumizi yako ya kinyumbani, wakati huo uta feel the impact, utasikia kweli inflation imeenda juu. Ni kwa sababu ya ile kikapu nimetaja, the basket.
Mm.
Bei ya commodity inategemea hiyo commodity iko na uzito gani, ama hiyo bidhaa ambayo imepanda iko na uzito gani. Na Wakenya nafikiria asilimia 50 ya mapato yetu huwa tunatumia kwa chakula.
Okay.
So inategemea na weight hiyo, yaani ni sayansi.
Katika kumalizia tu, kuna matumaini kwamba vitu vitakuwa sawa pengine, maanake tulisema corona, sasa tuko msimu wa siasa. Wewe unaangalia umesema kwamba ni msimu wa siasa, na umesema kwa mfano tu 1992 tuliona hali ya inflation ikipanda. Je, kati ya sasa, manake ni kipindi cha uchaguzi, between now na mwaka ujao Wakati kama huu tutarajie yapi?
Sana sana mambo itabadilika. Na kama vile tunavyojua, nafikiria mwaka huu mvua sio mbaya sana. Kwa hivyo bei ya chakula labda haitapanda sana. Lakini pia tujue ya kuwa kuna hii vita kati ya Russia na Ukraine. Hiyo imefanya pia bei kuwa ya juu. Kwa mfano kama ni fertilizer inatoka huko, itafanya labda kilimo kiende juu. So hizo ndio changamoto ambazo tutapata. Lakini huduma zingine zile ambazo hazitegemei sana bei za kutoka nje, nafikiria mambo itakuwa mzuri.
Asante.
Lakini la muhimu ni kuwa
Okay. Yes. Sema tu, usiogope, sema tu.
siogopi. Hii serikali yetu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta imefufua uchumi kutoka corona. Kwa sababu tumesema uchumi wetu ule mwaka tulikuwa na corona, uchumi ulikuwa umeenda kabisa. Lakini kwa uongozi wa rais wetu uchumi sasa ukaenda na tukapost hiyo 7.5%. Kwa hivyo wale wanasiasa kila siku ambao wanasema uchumi ni mbaya, uchumi ni mbaya, wajue Uhuru amefufua uchumi kutoka corona. Sasa waendelee hiyo, kama Uhuru amefanya iwe 7.5, wafanye hata 10, wakati watakuwa wanafanya kazi.
Asante.
Thank you.
Asante sana.
Sema kibarua kitakao.